Hey guys, so okay. Leo nataka nifanye video moja ambayo ni very controversial. I mean, mwenyewe siamini sana kwenye kushow up money like this, lakini I need to make a point. Na ili make point I have to show people money. And this is an example video that I want to make here. I will use this money as an example. Sawa, hii ni kwa ajili ya example tu. Usipanic sana. Sija afu kuna vitu vingine, okay. Ukiona hela hivi, ukiona mtu kashika hela hivi, haimaanishi ni hela zake. Hii ni kitu ambayo watu wengi inabidi tujifunze. Yaani kuna watu wana maisha magumu mtaani kwa sababu alimuona mtu kashika hela hivi wakaamini jamaa ana hela. Naweza nikaa nimezima, naweza nikaa nimechukua tu. Alright, kwenye video ya leo nataka nizungumzie kitu ambacho cha muhimu sana, na kama kitakubariki kujifunza kitu, please share na mtu. Leo nataka nizungumzie kuhusu hela. That's why I have this money kama mfano. Sawa? I'll talk to many about many things, but I'll tell you few point about money. Sawa? Point namba moja ni kama unataka hela, yani kama unataka hela zikufuate, please, kitu cha muhimu ni hiki. Don't, yani usitafute hela. Usitafute hela. Hela huwaga haziendi kwa mtu ambaye anamtafuta, ila hela huwa zinaenda kwa mtu ambaye ana deserve hizo hela. Na una deserve vipi kuwa na hela? Una deserve kuwa na hela kwa kufanya kitu kimoja, kama kuongeza your value, kwamba you have to have something ambacho hicho kitu kitawafanya watu watake kukupa wewe pesa. Sawa, yani usitafute hii hela, ila tafuta kuwa na kitu ambacho kitafanya watu wakuletee wewe hela. For example, umeona hizi hela, hizi hela nampelekea mtu. Okay, umeona? Umeona hizi hela? Kuna mtu naenda nampelekea hizi hela. Naenda kumpa. Ameniomba. Na huyu mtu anayempa hii hela simpi hela kwa sababu nampenda sana au kwa sababu ameniomba au kwa sababu ana shida, no. Nampa hii hela kwa sababu kuna kitu nakitaka kutoka kwake. Umeelewa? So the reason I'm giving this money, the reason huyu jamaa leo ana hela ila kesho atamka na hela, hii ni milioni 5, kesho atamka na milioni 5, ni kwa sababu kuna kitu anacho, kile kitu kina thamani ya milioni 5. Kwa hiyo mimi naenda nampelekea hii hela ili aweze kunipa hicho kitu. Umeona? Sasa hicho kitu ni nini? Kuna uwezekano huyo mtu akawa labda anaweza kujenga nyumba. Mimi nataka nijengewe nyumba yangu nzuri, si ndio? Kuna mafundi wawili, mmoja anajenga nyumba kawaida, mwingine anajenga nyumba vizuri. Nahitaji nyumba ijengwe vizuri. So what I'll do, I'll take this money nampelekea mtu anayejenga nyumba vizuri ili aweze kunipa nyumba. So you see, so this person ambaye anajenga nyumba vizuri, yeye alikuwa atafuti hela, sawa? He just get better kwenye ujenzi wake, yani kajifunza vizuri kwenye ujenzi akafunza. Umeona? Kwa hiyo if you want this money, yani don't go chasing for money ukaipenda sana pesa. Kupenda pesa hakufanyi pesa ije kwako, na hata kutafuta sana pesa kwa bidii hakufanyi pesa ije kwako. Sawa? Kitu ambacho kinafanya pesa ije kwako ni how good, yani how good you are at what you are doing. Sawa? Ni kwa kiwango gani unafanya kazi kwa bidii, kwa kiwango gani una ujuzi fulani, ujuzi ambao haupatikani kwa watu wengine. Sawa? Yani let's say engineer anayejenga nyumba nzuri na engineer anayejenga nyumba mbaya. Wa nyumba nzuri analipwa sana, ndio hivyo. So don't chase money. If you want money, don't chase money. Yani usitafute pesa, ila increase your excellence. Kuna ule ongeza ujuzi wako, ukiongeza ujuzi wako hela zitakuja kwako. The same way, mimi naenda kumpa hii hela mtu sio kwa sababu ameniomba, kwa sababu ana shida sana, no, kwa sababu kuna ujuzi alionao mimi sina, na kuna haijalishi unafanya kazi gani, yani hata kama wewe ni mhubiri, yani dhumuni lako, hata kama una shida vipi, dhumuni lako haitakiwi ile iwe kutafuta pesa. I know tunafanya kazi ili tupate pesa, hicho ni kitu kipo wazi kwamba we all love money in some way or another. Ni kwamba ile not only love money but we all need money to survive. Sawa, kwenye maisha ya leo you need money. So but na tunaenda tunatafuta kazi ili tupate hela, but this money shouldn't be your goal, kwamba unajua natafuta hela, lakini your main target it should be like kufanya kazi kwa moyo na kufanya kazi kwa kujitoa zaidi na kujua, yani kuongeza value yako na kukijua zaidi kile unachokifanya. Kwa mfano kama wewe ni mchungaji, soma sana Biblia, ijue Biblia vizuri so that ukipreach people they understand, people they are being blessed, and when they are being blessed wanatoa sadaka, unafanikiwa zaidi kuliko ukawa.